6.3, lakini mwanamume ana asilimia 3.9. Sasa kuna hawa young age hawa ambao ndio hawa vijana wetu miaka 15 mpaka 19. Wasichana wana asilimia 1.3 ya kupata maambukizo ya virusi vya ukimwi kutokana na mifumo tu ya maisha ya kawaida, lakini wavulana wana asilimia 0.8. Tukija kwa wanawake wenye miaka 20 mpaka 24 ambao nao wanaangukia kwenye kundi letu la vijana tunaowazungumzia, wana asilimia 4.4, lakini wanaume wa rika lao wana asilimia 1.7. Maana yangu ni nini kusema hizo takwimu? Iko haja ya kuzungumza na vijana kutokana na hali halisi ya maambukizi iliyopo ili waweze kuchagua mfumo wa kiafya ambao utawasababishia kuto kupata maambukizo. Kuna kliniki rafiki za vijana ambazo zimeanzishwa katika vituo vyetu vya kutolea huduma ambazo zinatoa huduma ambayo ni rafiki sana kwa vijana ili waweze kutimiza malengo yao ya kiafya wanayoyatarajia wanapokuja katika vituo vya huduma. Kliniki hizi zina wataalamu waliopata mafunzo maalum ya kutambua tabia za vijana, kwa sababu hata kutambua tabia ya kijana nayo ni stadi ya maisha. Kijana ana tabia. Hii ni katika kuunga mkono ajenda ya kitaifa inayoitwa National Accelerated Investment Agenda for Adolescent Health and Well-being, NAIA. Hii ni ajenda ambayo imewekwa kwa ajili ya kuchochea maboresho ya huduma za afya kwa vijana ili kumsaidia kijana kukua, kuwa na afya njema, kusoma, kupata stadi za maisha na ujuzi mbalimbali katika kipindi chake cha ujana.
Mm.
Yeye alinichukua akanileta Singida, maana mimi ni mkazi, ni mzaliwa Morogoro.
Mhm.
Lakini nilivyotoka Morogoro nikaja hapa Singida 2010.
Mm. Mm.
Basi kwa sababu mama wangu mkubwa ilikuwa ni mtu kidogo aliyofanya kazi hospitali, alikuwa ni mhudumu wa hospitali. Kwa hiyo akawa kuna vitu akawa ameviona kwangu. Akaamua kunipima yeye kama yeye. Alipojipima kama yeye hakuridhika. Akanichukua akanipeleka hospitali. Aliponipeleka hospitali akanipima, akaenda nikapimwa, akapewa majibu. Akanichukua vile vile na udogo wangu, akaniambia kitu ambacho ninacho. Maana mimi zamani nilikuwa nasumbuliwa pia na macho.
Mm.
Akaniambia, bwana mwanangu, wewe una ukimwi. Direct aliniambia. Na mimi nikachukulia kawaida kabisa. Nikamwambia kwa hiyo macho yangu yakipona tu na hiyo ukimwi unaisha. Akaniambia eh. Hivyo mpaka anafikia umri wa miaka 15 ndio nikajua sasa kwamba sio kinachosababisha sio macho. Lakini nikachukulia ni jambo la kawaida kwa sababu nilishakubali uhalisia kwa haikunisumbua.
Mm.
Kwa hiyo nikaenda mpaka miaka 20 nikaona ni kawaida kabisa.
Mhm.
Kikubwa nilichokuwa nazingatia ni dawa zangu kwa wakati, pia kufika kliniki kwa wakati.
Mm.
Ndipo afya yangu ikazidi kuwa nzuri zaidi na kufubaza kabisa vimelea kabisa.
Mm.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi namshukuru Mungu niko vizuri na uwezi tukija kwamba kwenye huduma, huduma iko vizuri sana.
Mm. Mm.
Huduma ambayo inaweza kumfanya kijana aendelee kuvutiwa. Tukija hasa hasa pale kwenye huduma ama kliniki ya kijana. Kwanza tukija pale kuna michezo ambayo inaweza kumfanya kijana aweze kuvutiwa kila siku pale anapohitajika kwenda kliniki. Pia kitu kingine kwa kijana, maana vijana wengi wanapenda michezo. Na hiyo michezo basi tunaifanya ili kijana aweze kuvutiwa na kupenda. Maana kijana ana tabia tofauti tofauti. Kwa pale unapomwekea kitu anakipenda. Burudani, kuna kucheza, kuna kuimba. Kwa hiyo sometimes anaweza asifate huduma akafuata kile kitu. Na pale anapofuata kile kitu basi tunamjengea kwamba hakipende. Tunakuja moja kwa moja, akikipenda ataweza kuhudhuria. Na kwenye kuhudhuria ataweza kupewa elimu. Hiyo elimu basi akipewa atajua jinsi ya kutumia Hizo dawa ambazo anapewa. Pia ataweza kuhudhuria kwa wakati, maana anajua nikifika kuna kitu hiki hapa. Kama kuna kitu hiki basi nitafika. Na siku zote kijana akiwa anaelewa ama anajua nini anachokifanya, basi ataweza kugrow na ataweza kutumia dawa zake kwa usahihi, pia ataweza kufika kwa wakati.
Mm. Sawa, jana tulizungumza na mama hapa, alituambia yeye ana miaka ilikuwa anaanza kutumia hizo tangu mwaka 2003. Sawa daktari?
Ndiyo.
Wewe sasa hivi una miaka mingapi tangu uanze kutumia?
Mimi kwa sasa hivi na miaka 23.
Hapana. Yaani mm.
Okay, kwanza kutumia. Mimi nimeanza kutumia nikiwa na umri mdogo sana, nikiwa na miaka 11.
Aha. Okay.